Mvua zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali hapa nchini zimesababisha vifo vya watoto 7, kuharibu miundombinu barabara, huku kaya zaidi ya 200 zikikosa makazi wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudin Hasham amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari na kusisitiza kuwa licha ya kutokea kwa changamoto hiyo na kutoa taarifa katika mamlaka husika, bado serikali haijaweza kusaidia chochote, ikiwemo ukarabati wa miundombinu barabara ya kutoka Lupilo hadi Ulanga na kusababisha wakazi wa jimbo hilo kupata adha ya usafiri sambamba na kupanda kwa gharama za maisha, kama anavyoeleza.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Nimewaita hapa leo ni kwa ajili ya kuzungumzia tu changamoto ambazo zinaendelea katika jimbo langu. Zingine zinatokana na mvua ambazo zinaendelea nchi nzima, lakini zingine ambazo zimekuwa tu ni changamoto kubwa hususan katika jimbo la Ulanga. Inafahamika wazi kabisa kwamba mvua zinaendelea nchi nzima kama sio duniani na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu na kusababisha adha kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania hususan katika jimbo la Ulanga. Mvua zimeleta maafa na matatizo makubwa katika jimbo la Ulanga hususan katika upande wa barabara, miundombinu ya barabara, na kusababisha umbali wa kilomita 68 kutoka nauli ya shilingi 10,000 mpaka kufika shilingi 40,000 mpaka shilingi 50,000. Lakini kusababisha magari ambayo yanapeleka bidhaa katika jimbo la Ulanga kutokufika katika jimbo la Ulanga na wala mabasi na vyombo vingine vya usafiri kufika, imesababisha kupanda sana kwa bidhaa katika jimbo la Ulanga. Hususan chumvi, tukizungumzia chumvi ilikuwa inauzwa kilo shilingi 300, 500, imefika kuanzia shilingi 1500 mpaka 2000 katika jimbo la Ulanga. Lakini sukari ambayo pia imekuwa ni ngumu kupatikana imefika mpaka shilingi 7,000 kwa kilo. Unga umefika mpaka shilingi 3,200. Hii ni sababu ya changamoto ya barabara ambayo inaendelea katika jimbo letu. Sasa kilichonisukuma kuja kuongea na nyie ndugu zangu waandishi wa habari ni kujaribu kukumbushana na watendaji na serikali katika kutimiza majukumu yao ya kawaida ya kila siku katika kuwahudumia wananchi. Tuna takriban miezi 4 tangu tuanze kupata changamoto za barabara. Licha ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika hususan TANROADS pamoja na TARURA kwa kushirikiana na halmashauri, kushirikiana na mkuu wa wilaya, lakini TANROADS wamekuwa kimya, hatuoni msaada ambao tunaupata kutoka kwao. Zaidi ya mashamba hekari 5,000 ya wananchi wa jimbo la Ulanga wamepelekwa na maji. Hiyo inapelekea kwenda kuface tatizo kubwa la njaa. Zaidi ya tani 500 ambazo tulipanga kuzalisha katika kipindi hiki cha mwaka huu, ina maana hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wananchi wanaenda kupata adha kubwa. Sasa kikubwa ni kwamba hizi mamlaka ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu licha ya kutoa taarifa lakini hawapendi kutimiza majukumu yao kwa wakati. Hii kusababisha kuonekana sisi waheshimiwa wabunge au madiwani hatutimizi majukumu yetu, kwa sababu meneja wa TANROADS akienda sehemu ambayo magari yamekwama, hakuna anayemjua wala hakuna atakayemlalamikia. Mimi naishi kwenye jimbo la Ulanga, kwa hiyo muda mwingi nakutana na hayo matatizo, na wananchi wakikuona tu watakuambia kwamba mheshimiwa mbunge, unaona barabara, na wengine unaweza kukutana na matusi kabisa, lakini tunavumilia kwa sababu ndio uongozi. Sasa sisi sio watengeneza barabara, mimi mheshimiwa mbunge sio mtengeneza barabara, lakini inapofika wakati unatukanwa na wananchi na inaumiza kuona yule ambaye amepewa mamlaka yake anashindwa kutimiza majukumu yake na kusababisha matusi tunapokea sisi wengine ambao hatuhusiki na hiyo kazi. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa. Baada ya kutoa taarifa kwa muda mrefu sana kwa vyombo husika, hakuna aliyetikisika kuja kufanya kazi yoyote ya kunusuru, kwa sababu kweli nchi kuna maeneo mengine hayawezi barabara kutengenezeka kabisa kwa kipindi.
Kipindi hiki cha mvua. Lakini sio jimbo la Ulanga, jimbo la Ulanga ni maeneo machache ambayo yakirekebishwa magari yanaweza yakapita, abiria wakapita na bidhaa zikafika. Hususan mimi mwenyewe niliamua kutoa vifaa vyangu, magari pamoja na mashine kurekebisha maeneo ambayo ni mabovu ili wananchi waweze kupita na baadhi ya bidhaa kupita. Na yale maeneo kwa kiasi kubwa, kwa 70% yametengemaa na watu wanapita. Sasa unapotuambia TANROADS wewe huwezi kufanya kazi kwa sababu ya mvua, mimi kama mheshimiwa mbunge nimewezaje kufanya kwa kutumia gharama zangu? Maana yake wameshindwa kutimiza majukumu yao, na hatuwezi kuilaumu serikali wala Chama cha Mapinduzi. Ni uzembe wa watendaji ambao wamepewa mamlaka ya kufanya hizo shughuli na wanashindwa kutimiza majukumu yao. Sasa mbaya zaidi ni kwamba baada ya kuonekana mimi nafanya zile kazi, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameenda, kuna uvumi unavuma kwamba wanasema TANROADS walinipiga faini mimi kwa kutengeneza barabara. Kiukweli TANROADS hawakunipiga faini kwa ajili ya kazi ya kutengeneza barabara, na nilikuwa natamani ningepigwa hiyo faini kwa sababu kama mimi mwakilishi wa wananchi na ni mtetezi wao, nimeamua kuwasaidia wananchi wangu, tena kwa kuwasaidia wao kutimiza majukumu yao, wangenipiga faini ingekuwa ni sawa. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo, watu ambao hawana mapenzi mema na wananchi wa Ulanga, na nafikiri ni wale ambao wanahitaji ubunge labda kwenye jimbo la Ulanga, walikuwa wanajitahidi kunikwamisha labda TANROADS wanaweza kunisimamisha mimi kuwasaidia wananchi wangu ili wao waweze kuja kupata ubunge. Sasa hao ni aina ya viongozi ambao tunaenda kuwatengeneza, na wakisimama majukwani wanasema kwamba wanataka kuwatetea wananchi wa jimbo la Ulanga, ndicho ambacho walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo kiukweli kwamba wananchi wa TANROADS hawakunipiga fine, na nilifanya hiyo kazi kwa kile ambacho nilichoweza, na baadhi ya mashine zangu ziliharibika pale. Lakini kinachoumiza zaidi ni kwamba TANROADS hakuna mawasiliano yoyote wala hawajitikisi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Ulanga. Kwa hicho ndio kikubwa ambacho tunakiona na tunaiambia serikali. Na kikubwa ambacho kinasikitisha zaidi ni kwamba tunaamini kweli hali ya mvua inaendelea ni kubwa katika nchi nzima, na inawezekana tusipate msaada wa haraka kutokana na hali inavyoendelea. Lakini hatuhitaji mje mtusaidie, lakini serikali tunahitaji kupata faraja. Wananchi wa jimbo la Ulanga wanahitaji kupata faraja. Sasa taarifa zinaenda kwa mawaziri, zinafika kila sehemu. Tunaona mawaziri jinsi ambavyo wanatembea kwenye majimbo mengine kwenda kuangalia adha inayowakuta wananchi katika maeneo yao, lakini jimbo la Ulanga imekuwa kama sio Tanzania. Inafika wakati wananchi wa Ulanga wananiuliza kwamba labda sisi sio Watanzania, labda sisi rais wetu sio Mama Samia Suluhu Hassan. So ni jambo ambalo linaumiza kuona kwamba viongozi wao wanashindwa tu kuja kuwafariji wananchi. Hatuhitaji kitu kikubwa kutoka kwao. Mimi kama mheshimiwa mbunge nimejitahidi kupeleka rasilimali zangu kuwasaidia wananchi kutokana na njaa, lakini ukipeleka huku unasikia kwa sehemu nyingine wamepata adha, ukipeleka huku unasikia sehemu nyingine wamepata adha. Kwa hiyo inaniwia vigumu na mimi kufanya hiyo kazi. Hatumhitaji waziri aje kisha tuletee chakula, tunaamini serikali inaweza kufanya. Na anapotembea waziri haweki mafuta yake, ni mafuta ya serikali ambazo ni kodi za wananchi. Posho analipwa ni hela za wananchi ambayo analipwa na serikali. Lakini mimi mheshimiwa mbunge nikisema naenda kutembea ni pesa zangu natumia kwenda kuwatembelea wananchi. Sasa mtu ambaye anawekewa mafuta, anapewa posho na serikali, anashindwa kutekeleza majukumu yake kwenda kuwahudumia wananchi. Hakuna waziri ambaye amekuja kufika tangu tuanze kupata hizi changamoto. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa jimbo la Ulanga tuna haki ya kuuliza kwamba sisi sio Watanzania, sisi sio wananchi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kikubwa ni kwamba tumefanya hivi ili Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni mpendwa na anawapenda wananchi wake, ajue aina gani ya watendaji ambao anawaajiri kwa ajili ya kuwatetea wananchi wa jimbo la Ulanga, ndio hawa ambao haya ndio wanayofanya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.